KADUSKO.
Bro.
Kwa unaweka makaa kwa hotpot?
Ndugu yangu, unajua naonanga nikiweka chakula moto ndani ya hotpot zinakaanga more than 5 hours bila kupoa ndugu yangu. Sasa nikaona juu nilikuwa napika na jiko na nimeshamaliza kupika, nikaangalia nikaona hizi makaa bado zinawaka. Na hii jiko unajua ina pahali pa kuzima. So nikaona nichukue hizi makaa niweke ndani ya hotpot. Ndio nikitaka kupika next time nisishinde nikiakisha jiko. Nichukue tu hizi makaa moto zenye niliweka ndani ya hotpot, niziweke ndani ya jiko. Niendelee tu kupika ndugu yangu. Inaitangwa kusave makaa ndugu yangu.
Na hizo makaa zitakuwa moto bado?
Hizi zitakuwa moto, haziwezi poa ndugu yangu. Juu ukiweka chakula ndani ya hotpot hazipoangi. So the same case applies, ukiweka makaa moto ndani ya hotpot zitaendelea tu kuwa moto ndugu yangu.
Eh, yenyewe.
Haziwezi kuwa baridi.
Hapo naye ni ukweli.
Inaitangwa creativity, ni kusave time ndugu yangu.
Eh, hapo naye ni akili.
Ama nadhani mbona jiko litengenezwa bila pahali pa kuzima? Ni ndio tuko tunaweka makaa ndani ya hotpot. Ni venye Wakenya hawajuangi.
By the way,
Wakenya muanze kutumia akili, I mean muanze kutumia akili sasa. Mkuwe mnaweka makaa ndani ya hotpot.
wacha hata mimi nikajaribu.
Hata wewe uje sasa, mimi unajua next time nikipika sitashinda nikiakisha jiko. Hizi zimetosha sasa hizi. Hizi zimetosha hizi. Kesho sitashinda nikiakisha jiko ndugu yangu.
Eh, ni ukweli. Eh, akili.
Acha sasa mimi nikakule sapa yangu. Tutaonana ndugu yangu.
Ah, baadaye ndugu yangu, asante.
Asanti sana.
Ah, asante.